Oye! Dr. Mwigulu oye! Wabunge oye! Madiwani oye! Mama Samia mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu. CCM oye! Mwenyekiti wa chama chetu, Chama cha Mapinduzi, wilaya ya Kibaha Vijijini, ndugu Bukari Said Kanusu, katibu wa CCM Ezekiel Moleli, katibu wetu wa CCM wilaya ya Kibaha Vijijini, ndugu katibu wa UWT Lela Hamza Salum, mwenyekiti wa UWT Lela Hamza Salum, katibu wa vijana, wajumbe wa kamati ya siasa, wajumbe wa halmashauri kuu, madiwani, viongozi wa dini, wanachama wenzangu wa Chama cha Mapinduzi, vijana wenzangu, mabibi, kina baba, salamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Ndugu zangu, kwanza awali ya yote nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametujalia uhai na uzima, lakini kwa mapenzi yake leo ameweza kutukutanisha hapa katika jambo moja tu la msingi la kutupokea sisi ambao tuko Dodoma kwenye shughuli za bunge, shughuli za kiapo, Kwa hivyo kweli mimi nichukue fursa hii ya kipekee kabisa kumshukuru kwa mara nyingine Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndio mpangaji wa kila jambo. Wewe unaweza kupanga ya kwako, lakini na Mungu naye akapanga utaratibu wake, na mimi najua Mungu ameshapanga kila kitu mpaka dunia inakwisha, hana jambo jipya, yote ameshayapanga. Na sisi tunasema wako viumbe ambao tayari kashaumba. Tunasema kuna viumbe ambao wako duniani, lakini kuna viumbe ambao wako akhera tayari washaumbwa. Kazi yetu ilibaki ni kuwashusha. Kwa hivyo kila kitu Mungu kamaliza. Kwa hivyo usishangae leo ulikuwepo, kesho haupo. Ili yote ni mipango ya Mungu, lakini wewe ukasikitika ukaona kwa nini ukuwepo kipindi fulani. Lakini Mungu ameshapanga, huu ni utaratibu wa Mungu, ameshapanga. Jambo la pili, nichukue fursa hii ya kipekee kuwashukuru, kushukuru chama changu Chama cha Mapinduzi, kamati ya siasa ya wilaya, kamati ya siasa ya mkoa, halmashauri kuu, kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa pamoja na halmashauri kuu ya CCM. Kwa kweli nawashukuru sana kwa kupendekeza jina langu na baadaye kwa mgombea wa ubunge jimbo la Kibaha Vijijini. Nawashukuru sana. Kipekee leo nichukue fursa hii kwa heshima kubwa na taadhima na unyenyekevu mkubwa mbele yenu kuwashukuru wanachama wote wa jimbo la Kibaha Vijijini na hasa wajumbe wa mkutano mkuu ambao walifanya maamuzi sahihi kwa wakati sahihi ya kunichagua mimi kuwa mwakilishi na baadaye kuwa mbunge wa jimbo la Kibaha Vijijini. Nawashukuru sana. Sina cha kuwalipa, Mwenyezi Mungu atawalipa. Mimi wajibu wangu kutimiza yale ambayo ninayo, lakini kubwa ni utekelezaji wa ilani. Nataka niwahakikishie tutaisimamia ilani vizuri kwa vitendo na tutakuwa watu ambao ni kushirikiana na chama na serikali katika kuleta maendeleo endelevu. Nataka niwahakikishie jambo hilo nitalifanya kwa nguvu zote, kuhakikisha tunaleta maendeleo na si vinginevyo. Niwaahidi tu kwamba sitakuwa msemaji sana. Kazi yangu nitakuwa nasema na masikio, nitasikia zaidi na kusikiliza zaidi kuliko kusema. Maneno machache, kazi nyingi. Lakini kabla sijaendelea mbele, katibu na mwenyekiti kamati ya siasa, nawashukuru kwa mapokezi haya mazuri, nawashukuru sana. Nataka niwaambie sisi Tanzania ni watu wa kwanza kwa kila jambo. Jambo la kwanza la kupongeza katibu na mwenyekiti kamati ya siasa, mmempongeza rais kwa hotuba nzuri ambayo ameitoa bungeni. Sisi tulikuwa kwanza vile vile. Hata ya mapokezi tunaweza kusema mapokezi madogo lakini makubwa kwa heshima, kwa sababu sisi tumetangulia kuyafanya, nchi nzima bado haijafanya. Lakini la pili, kutoa shukrani vile vile kwa wapiga kura nchi nzima, sisi ndio wa kwanza. Lakini nawashukuru tena kwa mara nyingine, kipindi hichi tuna changamoto nyingi, lakini imejitokeza.
Kwa kiasi chenu ambacho Mungu amewajalia. Si jambo dogo, nawapongeza sana na washukuru. Mmeacha majukumu yenu, jua kali, sisi tumetokea Dodoma, safari ndefu, lakini mmekaa mmetusubiri, na washukuru sana. Ndugu zangu, baada ya kuwashukuru, niseme wana CCM watoe uoga, sio na wasiwasi. Chama chetu kiko imara. Maana kuna watu wanaogopa kuvaa nguo wanaogopa kuvaa sare za CCM sasa hivi. Mimi nimejitoa mwanga kwa chama changu. Wakati ule njia zimezuiwa hizi mimi kwenda Zanzibar. Ni mtu pekee inawezekana kwa kiongozi kama mbunge ama mneki. Nilitoka hapa njia zote zimefungwa, lakini barabara kuanzia Mlandizi mpaka nafika airport iko wazi. Naulizwa maswali na wanajeshi na polisi, lakini nijitoa mwanga, nimevaa nguo za chama, sikuogopa na nimefika salama na nimerudi salama. Tusiogope. Sisi ndio wanachama chetu hiki, chama hichi chetu, nchi yetu, wananchi wetu. Sasa sisi tukianza kuwa waoga, tunaonyesha picha gani kwa wananchi? Hatutakiwi tuwe waoga. Kama kufa tutakufa. Bora ufe katika jambo zuri kuliko ufe katika jambo baya. Leo ukifa unaipigania dini yako, umekufa ukipigania chama chako, umekufa kuwasaidia watu, wewe umekufa shahidi. Sio mtu unakufa umekwenda kwenye kupigana, umekwenda kwenye kuvunja amani, hapo utakuwa umeingia kwenye matatizo. Hata kwa Mungu una kheri na Mwenyezi Mungu. Lakini ukiwa mpiganaji mzuri, hutakiwi kuogopa. Sisi ndio wana CCM. Nchi yetu bado iko salama. Mwalimu Nyerere ametuachia nchi ambayo ina makabila 121. Ametuachia tukiwa moja, tukiwa na amani, mshikamano na upendo. Ametuachia amani ya nchi. Sisi wana CCM tuna jukumu kubwa la kulinda amani yetu. Jukumu la kulinda amani ya nchi ni wana CCM wenyewe, si vinginevyo. Taarifa, sisi tuanze, kwa sababu tuko Kibaha vijijini kwenye jimbo hili. Nataka ama niwaombe wananchi wangu, sisi tuwe kipaumbele kwa kila jambo. La kwanza, tuwe tayari kujitoa mwanga. La pili, tuwe tayari kulinda amani ya nchi yetu. Tusiogope. CCM oye! CCM oye! CCM oye! Kina mama oye! Kina baba oye! Nina ubishi hilo? Tunaogopa nini? Jeshi la kwetu, polisi wa kwetu, nchi ya kwetu, chama cha kwetu, tunaogopa nini kulinda nchi yetu? Nchi inalindwa na wananchi wenyewe na chama kinalindwa na chama chenyewe. CCM oye! Ndugu zangu, safari ambayo tulikuwa tunaipigania kwa muda mrefu, safari hii tumeipigania kwa muda mrefu sana, kwa maana chama chetu kuhakikisha kwamba tunashika dola kwa kila wakati. Kila ikifika wakati wa uchaguzi tunakamata dola. Tujipongeze kwa ushindi mkubwa wa Chama cha Mapinduzi. Tumeshinda zaidi ya asilimia 96. Kwa hiyo tujipongeze. Safari imefika mwisho na mwisho wake kwenda bungeni. Nimerudi bungeni nikiwa sasa mbunge kamili. Na jina hili sijalizoea sana, nilipata mimi nimezoea jina la Mneki. Mimi napenda sana kuitwa Mneki. Kwa nasikia raha zaidi. Lakini kwa sababu mambo tumeyataka na tumeyapata, basi yote tuko tayari kuyapokea. Utaitwa unapenda kuita mheshimiwa mbunge, kuniita Mneki. Lakini kifupi kwamba safari ambayo tulikuwa tunaitarajia tumefika bungeni, tumefika mwisho. Baada ya kufika mwisho tumerudi tukiwa wabunge kamili. Sasa tuna madaraka kamili ya kibunge. Na sasa niko tayari kufanya kazi. Kwa taarifa yenu, ratiba zimegongana. Bunge linaisha tarehe 21. Bunge limeisha tarehe 14, lakini kwa tunaendelea na semina. Semina zetu zinakuja tarehe 21. Manake kesho. Lakini nyinyi mnajua, mimi singoji sambusa. Mimi nimerudi jimboni. Au sio? Mimi nimerudi jimboni kuwa karibu na wananchi wangu.
Asante.
Kuacha bunge, kuacha kamati si jambo la kawaida, lakini nimeacha kwa mapenzi makubwa kuja kwenu. Na kwa taarifa yenu, leo kwa tunaanza kazi. Lakini bahati mbaya ama bahati nzuri, Rasi ana ziara hapa na kesho mkuu wa mkoa ana ziara, tumebadilisha ratiba. Lakini nilikuwa nikifika hapa kwanza naenda kuongea na watumishi pale. Watumishi wa halmashauri tuongee nao.
Tuwape mipango yetu, tuwape dira yangu, misimamo, nini tunahitaji. Ziko hotuba za Mheshimiwa Rais, ziko hotuba za Mheshimiwa Waziri Mkuu, zote zinaweza kufanywa kazi. Na hayo ndio tulipata nafasi ya kwenda kusema, lakini pia kujitambulisha kwao. Sasa kama mimi mbunge wao, tuanze kufanya kazi. Lakini la pili, kwa tuende stendi pale tukafanya ukaguzi wa mradi, na la tatu twende tukafanya ukaguzi wa mradi wa soko na baadaye hospitali yetu ile ya halmashauri na kituo cha afya. Hiyo ratiba ilikuwa tuifanye leo. Tuanze kazi, kufanya kazi kubwa. Nataka niwaambie kwamba msio na wasiwasi, niwaombe niunge mkono kwa 100%. Tuache maneno ya mitandao, tupeni muda tufanye kazi sasa. Yale mambo ya kitoto kitoto, sio kwenye mitandao kuandika andika nini watu waoni, tuachane na mambo. Na msisikilize habari hizo za kipuuzi. Sisi sasa hivi ni kufanya kazi. Na kama watu wazuri watakuandika kwenye mitandao, watushauri tufanye kazi, walete ushauri wao, na mimi niko tayari kupokea ushauri wa kuleta maendeleo. Milango iko wazi, ofisi yetu iko hapo, ofisi ya chama, na baadaye tutarekebisha tena ofisi yetu hapo juu, na tuna ofisi kule kwenye halmashauri. CCM oye! CCM oye! Kwa hiyo hayo ndio mambo ningependa niwaeleze kwamba tunahitaji kufanya kazi kubwa, na mimi niko tayari nirudie kuwaletea maendeleo, na tutafanya kazi ambayo haijapata kutokea. Kubwa, mwe wavumilivu, tuache maneno, tuwe na subira. Kazi ya mbunge miaka 5. Hata kama kuna ahadi nimeahidi, basi ahadi hiyo itakaa ndani ya miaka 5. Ukiwa kiongozi ukishatoa ahadi wewe miaka 5. Kuna ahadi za ilani zinaendelea. Lakini kama mimi nikishasema nitafanya jambo fulani ndani ya miaka 5, kwa sababu bado niko madarakani, siondoka. Wananchi nawaomba sana tubadilike. Badilikeni, tufanye kazi, na mimi nataka nyinyi watu wangu muwe tayari kufanya kazi kwa bidii zaidi. CCM oye! CCM oye! Bila kazi hatuwezi kuishi. Bila amani hatuwezi kuishi. Lakini nimejifunza kwa muda mfupi machafuko yalitokea. Ilipanda bei, mchele ulipanda bei, mafuta yalipanda bei. Katika swala hili, na siku zote tunasema kwenye mikutano, tutunze amani yetu, athari zake kubwa. Kwa muda mfupi mmeona hali ya amani ilivyoleta athari kubwa. Mali za watu zimeharibika, na mali hizo zetu sisi, sio za watu wengine. Athari imekuta wewe, watoto wajaenda shule, wameumia kisaikolojia, wengine wanawezekana tuwaombee Mungu afanye vizuri, lakini bado wanakuwa na wasiwasi. Na hata leo wengine wanaogopa kutoka, kuwa na mashaka. Nataka niwahakikishie, Daktari Samia Suluhu Hassan amejipanga vizuri. Nchi yetu iko salama, na mimi naamini nchi yetu sasa itakuwa nzuri kuliko mwanzo ilivyokuwa. Na kwa nini itakuwa nzuri? Tumepata nafasi ya kujifunza, tumepata nafasi ya kuona. Kwa mimi naamini sasa tutakuwa watu wazuri sana. Baada ya kusema haya, tukimaliza hii haya, tukimaliza tutakuja kwenye kata zenu. Hata hivyo hii tulipanga tuendelee na ziara zetu. Bahati mbaya kama nilivyosema, mihimili imeingiliana, lakini kwa tuanze ziara kwenye kata za kuwashukuru. Kwa hiyo tunaomba mtupokee. Leo tunawashukuru mmekuja kupokea kwa kutoka bungeni, lakini sasa fursa ambayo inakuja tujipange kwenye kata zetu. Tunakuja kuwashukuru, lakini baada ya hapo tutaanza kufanya kazi haraka sana. Wakati wa zile kampeni nilisema tumebadilika, tumejifunza, yako mambo mengi. Mwanadamu kila siku anajifunza. Na ukitaka kuwa kiongozi mzuri, uwe unajifunza kila siku. Uwe mwanafunzi. Mimi nimekaa na viongozi wengi. Baadhi ya viongozi wanakuambia uwe mwanafunzi. Ndio maana nimesema nitakuwa msikilizaji zaidi kuliko kusema. Maana mdomo una athari nyingi. Unaweza kusema jambo likaharibu kila kitu. Kwa hiyo bora niwe msikilizaji kuliko msemaji. Nimekuja kuendeleza mambo mazuri ambayo yameanzishwa na Chama cha Mapinduzi, ilani. Sijakuja kutengua, nimekuja kuendeleza. Tutaendeleza mazuri yote ambayo yameanzishwa kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, tuchukue fursa hii Kumpongeza Daktari Samia Suluhu Hassan, moja kwa hotuba nzuri ya Bunge, hotuba ile ambayo imeleta amani ya nchi yetu, imeleta matumaini makubwa. Katika spichi zote za Mheshimiwa Rais ambazo amewahi kuzitoa, spichi hii imebeba spichi zote, hotuba zake zote imebeba. Na ndio utaratibu. Haiwezekani hotuba ya mwanzo ama hotuba ya mwisho ikaishinda ile ya mwanzo. Kila imezidi kwenda anatoa hotuba nyingine. Na mimi naamini hotuba nyingine itakayotoa itakuwa bora zaidi. Ni utaratibu wa kiongozi kujipanga. Kwa hiyo hotuba yake nzuri sana. Mimi nilipata maoni mengi ya watu wengi kupitia kwangu kwamba bwana, pongezeni Mheshimiwa Rais, wengi sana walipongeza hotuba hii. Kwa hiyo na sisi nikupongezeni mwenyekiti na katibu kamati ya siasa kwa kuanza mapema kumpongeza rais. Hamjakosea, hotuba ile ilikuwa nzuri. Na sisi wabunge tutakwenda kujadili mwezi wa kwanza tarehe 21, tarehe 23 tunakwenda bungeni, tutakwenda kuijadili. Nadhani hotuba ile imebeba kila kitu. Jambo lingine nipongeze Mheshimiwa Rais kwa baraza zuri la mawaziri, watu wa kutegemea. Baraza lile zuri sana. Lakini yako maneno watu wanasema na mimi nawashangaa kwamba kwenye mitandao, na mimi tuwajibu kidogo. Oh, kamteua mwanae. Sasa unataka mteue nani? Maana kama kamteua mwanae kosa liko wapi? Na hakumteua kama mwanae ama mtoto, kamteua mbunge. Yule mheshimiwa Wanu ni kiongozi, ni mbunge wa jimbo, na sifa ya kuchaguliwa kwa waziri ama kuteuliwa ni ubunge. Na kipindi chake hichi cha pili karibuni, wakaja na hoja wanasema Mwalimu Nyerere hakufanya hivyo, Mzee Mwinyi hakufanya hivyo, Mzee Mkapa hakufanya hivyo, Mzee Kikwete hakufanya hivyo, Magufuli hakufanya hivyo. Na wengine wakajaribu kusema, wakasema kwamba marais waliopita walikuwa wakiondoka ndio wanachagua, wanateua watoto wao. Lakini wakumbuke Magufuli wakati kwa madarakani, Ridhiwani alikuwa bungeni pale, aliteuliwa kwa waziri. Ukisubiri kwamba rais atakayekuja huko atakuteulia mwanao, kama kumteua atamteua nani? Mama Samia oye! Daktari Samia Suluhu Hassan oye! Ni jambo zuri tu ile, na bahati nzuri ana uwezo, alichaguliwa. Kwa hiyo tuache maneno haya ya kiuni. Alafu hakuvunja katiba, na katiba haisemi kwamba unaweza kumzuia mwanao usimteue ama ukamteua. Hakuna kifungu ambacho kinazuia. Jambo la kawaida, na yako mataifa mengine wamefanya jambo kama hilo. Yeye kakosea, walifanya vile wamepatia. Hatuwezi kujua. Siku moja nilikuwa namwambia mtu mmoja anawasifia sana watu weupe kule, wazungu, wanasema wazungu watu wazuri, Waarabu sijui na nini nini. Nikamwambia nyinyi mnajuaje kama wale wazuri? Pengine sisi Waafrika ndio wazuri, tuna kheri kubwa kwa Mwenyezi Mungu kuliko wale, tutajuaje? Maana tukidharau, pengine sisi tuna thamani kubwa kuliko hao ambao mnawafikiria. Haya yote ni mambo ya Mwenyezi Mungu anajua. Kwa mimi naamini kwamba Rais Samia amefanya jambo zuri na jambo la kijasiri, ameonyesha uwezo wa uongozi. Ukiwa kiongozi usiogope kufanya maamuzi. Ile kumteua Wanu ni kuonesha kwamba Samia ana uwezo wa kufanya maamuzi. Na kama watu wengine walishindwa, walikuwa waoga kufanya maamuzi, lakini Samia akafanya maamuzi kwa nafasi yake. Kaitumia nafasi vizuri. Daktari Samia Suluhu Hassan oye! Samia oye! Ndio. Kama wanaume alishindwa, mwanamke kaweza.
Ndio.
Mimi siku moja kuna mtu mmoja rafiki yangu sana. Mimi nikienda Maka nikisafiri namletea zawadi. Sasa yeye alikwenda Maka, lakini alishindwa kuletea zawadi hata tasbihi. Nikaumia kweli, japokuwa naona wa kununua tasbihi hata kama 100. Lakini sasa jamaa vipi? Mbona hata zawadi ya kuniletea? Sasa leo kama una nafasi ya kuweza kufanya maamuzi, fanya maamuzi kipindi hicho. Usiogope kufanya maamuzi. Ndugu zangu, mambo mengi ya kusema, lakini nataka niwashukuru kwa mara nyingine. Nawashukuru sana sana kabisa kwa imani yenu, kwa umoja wenu, kwa mshikamano wenu. Usia wangu kwenu, tuendelee kuheshimiana, tuendelee kupendana, tuendelee kuwa wamoja, tusigawanyike.
Maendeleo ya jimbo letu yanataka umoja, mshikamano, mapenzi, tuwe wamoja. Tukishikamana maendeleo yatapatikana. Na mimi nawategemea bado. Peke yangu mimi siyawezi kuyafanya yote. Nikiahidi, nikitamba, nikijiamini kwa sababu yenu. Kinyume cha hapo sina thamani yote kwenu. Kwa hiyo tushirikiane. Ukianza kunisema vibaya huko basi nanivunja nguvu. Mimi katika jambo napenda kusifiwa. Mimi hata nikiwa vibaya nisifieni. La mwisho, wakati wa kampeni nilikuwa navaa sana kofia. Navaa sana kofia, jua ilikuwa kali. Lakini nikanasema nikivaa kofia maana yake tena basi sigombei tena ubunge. Ili nilisahau. Lakini sasa nimekuja kwa staili yangu ile ile. Leo sijavaa kofia maana yake 30 nagombea tena. Baada ya kusema wao hatumjui kavaa kofia, nimerudi tena. Na mwanzo mwisho uchaguzi, mwanzo uchaguzi. Kwa fursa hii kuwapongeza madiwani. Na wapongeza madiwani wote. Twendeni kwa pamoja tukafanye kazi. La kwangu mimi nimemaliza, linakuja la kwenu hivi karibuni, nitakwenda kuapishwa. Tujenge halmashauri yetu nzuri, yenye nguvu, yenye umoja, yenye kuleta maendeleo. Tutapata nafasi tuyasema huko, lakini kwa hapa tuanze kuyasema tu kwamba tuwe wamoja madiwani, tushikamane kwa maslahi ya wana Kibaha vijijini na si vinginevyo. Tusigawanyike, tugawanyike kwa maendeleo, tusigawanyike kwa mambo mengine. Tushikamane, tuwaletee wananchi maendeleo. Wananchi wetu wana matumaini makubwa sana na chama chao, wana matumaini makubwa na watu ambao wamewachagua, wana matumaini na madiwani, wana matumaini na mbunge, wana matumaini na rais. Tusiwavunje nguvu, tusiende tukafanya vihoja, tushikamane. Narudia swala hili ili tuweze kuleta maendeleo. Mimi naamini mwaka huu, miaka hii mitano, kutakuja maendeleo makubwa. Jana nilikuwa katika semina moja pale, na tukiwa tukiyasema huko watu walikuwa hawaamini, na mimi nimerekodi. Na semina hiyo alikuwa inaitwa Mama Makinda, anasema wabunge wapya mshukuru nyinyi. Kipindi hicho wanasema wanaleta maendeleo, wanakopa fedha bungeni, wanatafuta fedha, wanakwenda kujenga madarasa, wanatoa fedha zao kuleta maendeleo, wanatoa pesa wabunge kujenga madawati. Leo Daktari Samia Suluhu Hassan anasema pale bungeni, Mama Makinda, kwamba Mama Samia sasa hivi fedha nyingi zinashuka, miradi inakwenda, hakuna wabunge sasa hivi wanatoa fedha zao mfukoni, mama anamwaga fedha tu. Kwa sisi wengine kipindi hicho tulifanya kazi kwenye kipindi kigumu, lakini sasa tuna raha kubwa, na mimi nafurahi kwamba katika hotuba ya Daktari Samia Suluhu Hassan amesema ataongeza fedha za kutosha katika barabara, kwa maana TARURA kupata fedha za kutosha, maanake barabara zetu zitakwenda kupitika muda wote kama katika ilani ambayo tulikuwa tumeahidi, barabara za vumbi zitapitika mwaka mzima, na kupitika kwake maana yake kwamba fedha zitapatikana. La mwisho ni waombe wananchi, tuna utamaduni wa kulipa kodi. Haya yote haya ni fedha ambazo zinatakiwa kuleta maendeleo ni zetu. Tulipe kodi, tulipe bili za umeme kwa wakati, tulipe bili ya maji kwa wakati. Kila kodi ambayo unatakiwa usibebeshe mzigo ukawa na deni kubwa. Ukitaka kuishi vizuri kwa amani duniani, lipa kodi za serikali mapema, unakuwa wewe uko uhuru. Na sisi kama tulisema baraza la madiwani, tutakwenda tutakaa pamoja na tutaangalia kama kuna sheria ambazo zinasumbua, zina changamoto katika kuleta maendeleo, tutakaa na madiwani wetu tuzibadilishe sheria hizo ili maendeleo yaweze kupatikana kwa haraka. Baada ya kusema hayo, nawashukuru, asanteni sana kwa kunisikiliza.